Sweetheart, unasema aje? Mary mambo, ebu elezea hii ni nini hiyo nasikia eti Wakenya wanasafirishwa. Wakenya wanasafirishwa wapi? Vitu zingine huku sisi tuko tunatafuta pesa. Mtu unalala tu hivi, unaamka unatengeneza kakitu unawapostia, wana view, tunalipwa, mambo yanaisha. Ni sawa. Acha nikupe example. There's a time tuliambiwa kuna watu wanagonga kwa mlango, wanakuja wanakuuliza uko sawa, kama unateseka uende nyumbani. Watu mpaka walitoa ushuhuda ati huku kwetu wamekuja. Wewe uliwaona ama huku umefika hapa? I think wewe ni mgeni. Kitu kama hiyo hakuna mama, wewe endelea fanya kazi, wacha mambo mingi. Ni sawa. Wakenya wanasafirishwa na nani na mmeletwa na pesa? Mwarabu akukatalie usafirishwe tu pesa yake iende hasara. Ulisikia wapi? Achana na hizo vitu. Kuna kingine tena nimesikia ati Wakenya wenye wameolewa, ati kama umeolewa hautoki Kenya. Kwani siku hizi kuna unaekangwa pachi ama ukiolewa unakatwa mama pua moja ama unakatwa masikio ndio tu ukitoka tu kila mtu anajua huyu ni bibi ya wenyewe asiende Saudi. Vitu zingine ni za upepo tu. Kwanza hii ati kama umeolewa uendi Saudi, wanajuaje umeolewa? Wanajuaje umeolewa? Hata kama utaacha marriage certificate nyumbani. Vitu zingine. Unajua sisi ndio tunaenda unatafuta agent. Kwa hivyo wewe ndio utaamua mwambie umeolewa ama umkataze. Kwani anakufuata aende kuuliza kwa kijiji?